Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bwana ni jiniaji Bongo Dizi Dar es Salaam, brother and sister, ladies and gentlemen, 01 Novemba 2018 ndo date ya leo. Unajua zile so kama mwezi wa 11 hapa tumeuanza kwa style hii hapa, mwezi wa 10 kama tumeukata jana zile, unajua yes na vitu kama hizo. So yes bwana, for today niko na story ambayo inamhusu Harmonize all the way kutokea Mtwara, Konde Boy. Unajua zile yes, Harmonize ni miongoni kati ya msanii ambaye anaunda ile lebo ya WCB, unajua zile yes. Ukimzungumzia Harmonize by the way, umezungumzia hata lebo ya WCB na vitu kama hizo. Yes, unafahamu Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la music right now. Yani ukizungumzia wasanii ambao wana hela right now, hauwezi ukamsahau Harmonize, na ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri right now kwenye game la muziki wa Bongo Flava, hauwezi ukamsahau Harmonize Konde Boy all the way kutokea Mtwara, we Mtwara, yes, na vitu kama hizo. Yes, 01 Novemba 2018 kama leo tunaamua tuanze na story ya Harmonize pamoja na Sara, unajua zile kama tuamshamshe vichwa vya watu na vitu kama hizo. Yes, unaitizama Bongo Konki TV. Sasa bana, story ni kwamba Harmonize imekuwa ikidaiwa kwamba ama kumekuwa na rumors ambazo zimekuwa zikizungumzwa mtaani kwamba Harmonize pamoja na Sara wameachana. Unajua zile tunafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na Sara ni watu ambao wapo kwenye mahusiano kwa muda sasa, atokea pale ambapo wameanzisha mahusiano yao, lakini pia story mingi zimekuwa zikizungumzwa na waja kwamba Sara pamoja na Harmonize wanaona kwamba wameachana, unajua zile. So way back Harmonize kipindi yuko nchini Tanzania, Harmonize alikuwa anapenda sana kulali na mtoto mzuri Sara maeneo yoyote ambapo pia Harmonize alikuwa anaonekana. Yes bana, hiyo yote ni kutokana na ile story ambayo walikuwa naishi Harmonize pamoja na Sara, iwe sehemu ya bar, iwe sehemu ya location, iwe sehemu ya show. So Sara lazima aonekane na vitu kama hizo. So kama comments zimekuja nyingi kutokana na ile kwamba Harmonize, kama utakuwa unakumbuka vizuri na kama haukumbuki na kama haufahamu basi fahamu kwamba Harmonize unafahamu alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya ile show yake, unajua zile show tour ambayo alikuwa anapiga show katika mitaa tofauti tofauti ya Marekani. So kama imekuwa ikionekana Harmonize yuko peke yake peke yake, tunajua zile. So kama baby mama Sara haonekani na vitu kama hizo. So waje kama wakaamua kuja na komenti zao kwamba Harmonize pamoja na Sara wameachana. Story mingi mtaani zinazungumzwa kwamba Harmonize na Sara kwamba wameachana na vitu kama hizo, unajua zile, kutokana na ile kwamba Harmonize haonekani akiwa na Sara akiwa nchini Marekani, unajua zile, lakini bwana Harmonize yuko nchini Tanzania, unajua zile. Yes bana, lakini vipi katika upande wa Harmonize? Harmonize naye pia amefunguka pale alipokuwa anafanywa interview na moja kati ya kituo cha television cha Wasafi TV na kufunguka kwamba hajaachana na Sara, ni kwamba Sara hayupo nchini Tanzania, yuko zake Italy na muda sio mrefu atarejea nchini Tanzania na mahusiano yataendelea kama kawaida. So zile story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na mitaani ni kwamba hazina uhakika na hazina ukweli wa aina yoyote ile. Yes bana, Sara hayupo nchini Tanzania, yuko zake Italy ambako ndo home kwao, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo. Sasa kupitia page ya Instagram ya DZ Online, by the way, wamechati na Sara ambaye yuko Italy na kumuulizia kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mitaa tofauti tofauti kwamba yeye ameachana na Harmonize. By the way, Sara amefunguka na kusema kwamba hajaachana na Harmonize na hivi karibuni atarejea nchini Tanzania na kuendeleza yale mahusiano yao ya kimapenzi, unajua zile. Yes, na vitu kama hizo. So of course ule ugugumizi au ule utata ambao ulikuwepo mtaani na kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize pamoja na Sara kwamba wameachana hauna ukweli wa aina yoyote. Yes, ni kwamba Harmonize na Sara bado wako kitu kimoja na hivi karibuni Sara anarejea nchini Tanzania. Yes, na vitu kama hizo. Inatoka Bongo Konki TV right now. I don't have anything. Let me sign out. Next time. Bye bye.